E bwana, nikukaribishe tena mtazamaji wa Manyuz TV katika chaneli yako inayokupa trending stories, habari za burudani, michezo pamoja na kijamii. Kwa siku ya leo katika kuendelea kupata habari za michezo pamoja na burudani zikiwa zimechanganyika ndani yake. E bwana, Mwijaku huyu ni mtangazaji wa radio pamoja na media personality na vile vile ni chawa kutokea WCB Wasafi, chawa wa msanii Diamond Platnumz. E bwana, walisafiri kuelekea nchini Qatar kwenda kuangalia kombe la dunia. Msanii Diamond Platnumz aliweza kuwazoa Mwijaku pamoja na Baba Levo kwenda kushuhudia michuano ya kombe la dunia nchini Qatar kutokana na kuwa na ubalozi wa kampuni yake ya kubeti au kubashiri kutokea nchini Tanzania inayotambulika kama Wasafi Bet. E bwana, walipata experience nzuri sana. Sasa bwana, walikutana uso kwa uso na msanii Zuchu. Kama tunavyofahamu, msanii Zuchu alikuwa na tour yake ile ya Marekani na sasa amekwenda Qatar kwa ajili ya kukutana na kundi lake la WCB Wasafi kushuhudia michuano hiyo ya kombe la dunia FIFA World Cup pamoja na kupata experience wakiwa pamoja na Diamond Platnumz. E bwana, sasa Mwijaku alikutana na msanii Zuchu, acha aanze kumsifia. Alimpa masifa, alimpa pia hongera ya kushinda tuzo yake ya Afrima kwenye kipengele cha Best East African Artist of the Year. Aliandika hivi kwenye ukurasa wake wa Instagram mtangazaji huyo Mwijaku pamoja na chawa kutokea WCB Wasafi, akiambatanisha na video clip ambayo walishuti wakiwa pamoja na mwanamuziki huyo Zuchu. Aliandika, huyo mtoto mbali na kupambana kimuziki ila anajua kudeka. Official Zuchu. Haya, hongera na uache kulialia tena, umeshavunja ungo. Okay sis. Alikuwa Mwijaku akimfariji mwanadada huyo Zuchu ambaye ni msanii wa Bongo Flava kutokea nchini Tanzania. E bwana, katika watu ambao unaweza kusema walichaluka katika safari ya Diamond Platnumz pamoja na machawa wake hawa wawili, Baba Levo pamoja na Mwijaku, unaweza kusema Mwijaku alichaluka zaidi baada ya kuonekana kuvalia vazi la Kimasai na kuonekana katika halaiki ya watu akileta mbwembwe zake. E bwana, hii ni story kutokea hapa Manyuz TV ambayo nilikuletea kwa siku ya leo iliyoonyesha experience walioipata machawa hawa wawili kati ya Baba Levo pamoja na Mwijaku kutokea nchini Qatar walipokwenda kushuhudia michuano ya kombe la dunia. E bwana, tukutane katika video zinazokuja. Usiache kusubscribe kama ni mtembeleaji mpya ili usipitwe na stories kama hizi kila wakati. Nikuage kwa sasa, tukutane baadaye. Ciao.